Katika kile kinachotajwa kuwa ni kulinda uzuri wao, inatajwa kwamba baadhi ya wasichana wa kisasa hupendelea zaidi kujifungua kwa njia ya upasuaji kuliko njia ya kawaida. Kujua undani wa elimu ya njia sahihi ya upasuaji, fuatana na Safina Yasin kwa undani wa taarifa hiyo.
Kila uchwao wajawazito huelekea katika vituo vya afya clinic kupata vipimo vya uzazi. Zipo njia mbili za kujifungua. Ya kwanza ni kujifungua kwa kawaida na ya pili kujifungua kwa upasuaji. Na njia ya pili ya kujifungua kwa upasuaji hutumika pale mjamzito maarufu kama mama kijacho anaposhindwa kujifungua kwa njia ya kawaida. Lakini nyuma ya pazia yapo yasemwayo, baadhi ya wajawazito hususan mabinti wa kileo hupendelea kujifungua kwa upasuaji ili kutunza uzuri wa maumbo yao.
Baadhi ya kina mama wamejiwekea imani kwamba ukijifungua kawaida unazeeka, alafu unaharibikiwa na maumbile.
Wengine wanapenda kusema mimi natamani, sipendi kujifungua kawaida, napenda nijifungue kwa operation.
Kwa hapa Ugiriki huwa hakuna kwamba mtu eti unachagua unataka kuzaa kwa kitu gani. No, no, no. Unazaa kutokana na vile ambavyo situation yako itakuwa ndo utakavyozalishwa. Yaani huzai kwa sababu eti mimi nataka kuzaa kwa operation au nataka kuzaa sijui tarehe ngapi, sijui nataka kuzaa lini. Hapana. Wanapenda kukuingiza, I mean kukufanyia operation kwa sababu hawataki kuriski. Hawataki kuriski kabisa. Yani hawataki kabisa. Yani ile situation mpaka unafikia hatua yani unapelekwa kwenye operation ni kwamba yani wameangalia wameona hapa tusisubiri sana. Lakini wanajifungua watu kwa kawaida, lakini ni asilimia chache.
Vidole vya lawama vinanyoshewa kwa baadhi ya hospitali kufanya suala la kina mama kujifungua kwa upasuaji kama biashara.
Medical ni biashara, lakini hili linategemea na uelewa wa mtu, faida na hasara za namna ambayo ataitumia katika kujifungua. Unatakiwa ujue, yani kwa mtu anatakiwa ajue kwamba nikijifungua kwa njia ipi ina faida kwangu na hasara zipi naweza kuzipata baadaye.
Wataalamu wanasemaje kuhusu uzazi na utunzaji wa maumbile?
Ni dhana ambayo ni potofu, kwa sababu kwanza ukiangalia athari zinazoambatana na kujifungua kwa upasuaji ni kubwa kuliko ile ya kujifungua kawaida. Tuna encourage watu, na mimi hasa mabinti wadogo ningewaambia kwamba if they want really to experience ile motherhood, yani wajiruhusu kujifungua kwa njia ya kawaida. Iwe mtu ajifungue kwa siza kama kuna hitaji hivyo kwa ajili ya usalama wa mama au usalama wa mtoto au usalama wa both mama na mtoto.
Mabadiliko ya mitindo ya maisha, fashion na kukwepa majukumu, licha ya kubadili mifumo ya uzazi, vinatajwa pia kubadili mfumo wa malezi, yaani kutoka mama kumlea mtoto hadi dada wa kazi kumlea mtoto. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Safina Yasin, TBC Aridhio.